Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Profesa Adolf Mkenda amesema kuwa serikali inathamini mchango wa sekta ya biashara katika kukuza uchumi na maendeleo ya nchi, hivyo itaendelea kuweka mazingira mazuri ya ufanyaji biashara na uwekezaji. Profesa Mkenda amesema hayo wilayani Kyela mkoani Mbeya wakati ujumbe wa serikali ukiongozwa na Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango, Bi Amina Hamis Shaaban ulipotembelea mpaka wa Tanzania na Malawi Kasumulu ili kujionea utendaji kazi wa idara ya forodha na uhamiaji katika mpaka huo wa Kasumulu Songwe. Amesema kuwa serikali inapohimiza ulipaji na kusimamia ulipaji kodi haina maana kwamba inawachukia wafanyabiashara, bali inatambua umuhimu wa sekta hiyo katika uchumi wa taifa na kutoa wito kwa idara za serikali zilizoko mipakani kuboresha mazingira ya utoaji huduma ili kurahisisha biashara.
Tukumbuke tunaporahisisha uvushaji wa bidhaa hapa bandarini, faida zake ni nyingi. Moja, itasaidia bandari yetu ya Dar es Salaam kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana. Ufanisi wa bandari ya Dar es Salaam hautopimwa tu kwa ufanisi wa kutoa mizigo pale bandarini, unapimwa kwa kero zilizopo kati ya bandari na mpakani, na unapimwa kwa kero ambazo wafanyabiashara wanazipata hapa mpakani wakati wa kuvusha bidhaa zao. Na tukiwa tunaongeza kero ama bandarini ama njiani ama hapa mpakani, tutakuwa tunakosa soko la bidhaa zetu, kwa sababu zipo bandari nyingine zinapambana na bandari ya Tanzania. Kwa hiyo tunafanya hivyo kuongeza ufanisi wa bandari yetu ya Tanzania.
Amewaonya watendaji wa serikali walioko katika mipaka yote ya nchi kuacha kufanya kazi kwa mazoea na kusisitiza kuwa wale wote watakaoshindwa kuendana na kasi ya serikali ya awamu ya tano ni afadhali wapishe kwa hiari yao.
Mtumishi wa serikali anayekuwa kero kwa wawekezaji au wafanyabiashara atatupisha. Hatuna muda na mtu kama huyo. Kwa hiyo tunaomba na sisi kwa kazi nzuri mnayoifanya muendelee nayo. Malori yakija hapa, kama likikwama ni kwa sababu tu kuna sababu ya msingi ambayo hata mwenye lori ukimuuliza, tukimuuliza sasa atasema ni kweli bwana, hapa mimi unajua nilikuja lakini kuna kitu hiki sikuweza kukileta.
Kwa upande wake, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango, Bi Amina Hamis Shaaban amesema kuwa mpango wa pili wa maendeleo wa taifa miaka 5 unahitaji zaidi ya shilingi trilioni 107 na kwamba upatikanaji wa fedha hizo utahitaji mazingira bora ya kukuza uchumi wa nchi ikiwemo mazingira mazuri ya ufanyaji biashara mipakani.
Hili litakuwa muhimu sana kwa ajili tulikuwa tunakokwenda. Kama tunavyosema kwamba tunatarajia kwenda huko katika one stop border post. Kwa hiyo kwenda huko kunatakiwa hizi changamoto tuzigeuze ziwe fursa ili tuweze kuzitekeleza vizuri katika kwenda huko. Sasa na mimi wito wangu kama walivyosema wengine ni kwamba tuendelee kushirikiana kufanya kazi kwa pamoja kwa nguvu moja ili tuweze kunyanyua, kuweka mazingira yetu bora ya biashara, na tukifanya hivyo maana yake tutaongeza mapato yetu na tutaweza kupanga mipango yetu ya maendeleo, utekelezaji wote wa mipango ya maendeleo itakuwa mizuri zaidi. Nafikiri hilo ndio wito wangu, na sisi tutaendelea kufanyia kazi changamoto ambazo zimekuwa zimeainishwa hapa leo.
Naye Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Balozi ya Hassan Simba Yahaya amelitaka Jeshi la Polisi hususani kikosi cha usalama barabarani kupunguza urasimu wakati wa kutekeleza majukumu yao wanapokutana na magari yaendayo masafa marefu nje ya mipaka Tanzania, wasiyacheleweshe njiani bila ya sababu za msingi.
Ndio umemsimamisha, fanya hiyo, amalize aende. Kama kumpiga penalty, piga penalty, aondoke. Tuna delay sana. If we can change that. Kwa hiyo hata hapa when we deal with something, let's deal with it kana kwamba na tuko nani pale. Pa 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 pa, shambulia iondoke. Pa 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 pa, shambulia iondoke. Pa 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 pa, shambulia iondoke. This is how supposed to be done. We will see the changes kweli kabisa. Lakini ile delay, yani for no good reason, haipaswi kwa kweli kufanyika.
Kwa upande mwingine, Naibu Kamishna wa Mamlaka ya Mapato TRA Amesema kuwa TRA imeanzisha mfumo wa kufuatilia mwenendo wa mizigo inayosafirishwa kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda nchi jirani, hatua ambayo imeboresha kwa kiasi kikubwa ucheleweshaji wa mizigo na kwamba hatua hiyo pia imeongeza mapato ya kodi ya serikali.
Tuna develop kitu kinaitwa single window, ambapo watu wote ambao wanashiriki kufanya kazi kwenye clearance wanakuwa pamoja. Kwa hiyo hakutakuwa na sababu mtu kutoka hapa akaenda immigration akaenda sehemu nyingine na TBS, na kila mmoja ata access system yetu kwa pamoja. Kwa hiyo tunafanya kazi ile kwa pamoja ili kuweza kuclear mizigo hiyo.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.